Ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kipindi hewani ni Duniani Leo, na mpisha mwenzangu BMJ Muriithi kutuarifu habari nyingine zinazojitokeza kwingineko ulimwenguni.
Visa vipya vya maambukizi ya COVID-19 nchini Marekani vimeongezeka kwa kasi na kufikia kiwango cha juu zaidi, hususan kutokana na kirusi kipya cha Omicron. Mashirika ya ndege yanaendelea kupunguza safari zao, huku idadi inayoongezeka ya wafanyakazi wakiambukizwa na aina hiyo mpya ya kirusi na hali mbaya ya hewa nayo ya msimu wa baridi ikivuruga sehemu mbalimbali za nchi. Huku janga la COVID-19 likiendelea kuikumba nchi hii, sekta ya usafiri inakabiliwa na msururu wa athari. Australia pia imefikia rekodi mpya leo Alhamisi ilipopunguza masharti ya kukabiliana na maambukizi katika juhudi za kupunguza shinikizo kwa vituo vya kufanyia vipimo vya ugonjwa huo. Wizara ya mambo ya nje ya Russia leo imethibitisha ripoti za mipango ya mazungumzo ya ngazi ya juu kati yake na Marekani mjini Geneva, Uswizi tarehe 10 mwezi Januari mwakani. Msemaji Maria Zakharova amesema naibu wa waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov atakutana na naibu wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Wendy Sherman ili kujadili masuala ya usalama kati ya Moscow na Washington na makubaliano kuhusu ushirika wa NATO. Mapema mwezi huu Moscow iliwasilisha rasimu ya hati za usalama zinazoitaka NATO kutoikubalia Ukraine kuwa mwanachama wake pamoja na nchi nyingine za zamani za Umoja wa Sovieti na kuondoa vikosi vyake vya kijeshi kutoka maeneo ya Ulaya ya Kati na Mashariki. Hivi karibuni Moscow ilipeleka takriban wanajeshi 100,000 Ukraine na kuzua hofu kuwa inajiandaa kuvamia tena jirani yake. Russia imekanusha tuhuma hizo. Wawakilishi wa mashirika na asasi mbalimbali za kiraia za Taiwan walikusanyika leo Alhamisi kutetea demokrasia na haki za binadamu mjini Hong Kong. Mkusanyiko huo wa Taipei unakuja siku moja baada ya polisi wa Hong Kong kuvamia kituo cha habari kwa njia ya mtandao kinachoangazia masuala ya demokrasia kiitwacho Stand News. Watu 7 walikamatwa, miongoni mwao wahariri wawili wa sasa na wa zamani, wanachama 4 wa bodi, ikiwa ni pamoja na mwimbaji maarufu Dennis Ho kwa madai ya uchochezi chini ya sheria ya zamani ya enzi ya ukoloni. Lakini Sang Pu, rais wa chama cha Taiwan Hong Kong, alisema uhuru wa kila mtu lazima ulindwe. Tovuti ya Stand News yenye sauti kubwa ya kuunga mkono demokrasia mjini Hong Kong ilifungwa Jumatano baada ya polisi kuvamia ofisi yake na kukamata watu kadhaa katika kile kinachoonekana kama mwendelezo wa ukandamizaji wa upinzani katika mji huo wa China wenye utawala kiasi. Na jengo la zamani la bunge la Australia lilishika moto wakati wa maandamano ya kutetea haki za jamii ya Waaborigin mjini Canberra leo Alhamisi, lakini haukusababisha uharibifu mkubwa. Moto huo ulitokea wakati polisi walipovunja sherehe za kitamaduni za uvutaji sigara zilizokuwa zikifanywa na idadi ndogo ya wanaharakati kwenye lango la jengo hilo. Watu waliondolewa kwenye jengo hilo kama tahadhari na wafanyakazi kuuzima moto huo. Jengo hilo lilikuwa mwenyeji wa bunge la shirikisho la nchi hiyo kutoka mwaka 1927 hadi mwaka 1988 na sasa ni jumba la makumbusho la demokrasia ya Australia. Limekuwa eneo la mfululizo wa maandamano ya Waaborigin katika wiki za karibuni.